Voice.
E bana, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Uko poa?
Pogodi.
Tukujue kwa majina gani?
Naitwa Traveler Davi.
Traveler Davi.
Yeah.
E bana, bwana Traveler Davi, unaweza ukatuambia wewe uligundua vipi kuwa una kipaji kama hiki hapa?
Napenda kucheza nini afu nikawa nikiangalia clip mbalimbali, unajua na enjoy. Nikafikiria yani kwa nini yule anaweza na mimi nishindwe? Hivyo anajitahidi hivyo ni kama unavyoona yani.
Tumeona una staili za hatari sana. Nikasema ah, huyu jamaa vipi, ilikuwa kwaje mpaka akaweza kujua vistaili staili kama hivi hapa?
Unajua ubunifu, unajua unaelewa mwenyewe. Yeah, hivyo.
Na tumeona una malengo gani labda kuja baadaye hapo kupitia hii talent yako ambayo ulionayo?
Na malengo kufika mbali nini kama kufungua darasa langu na mimi baadaye kama mipango itakaa fresh.
Darasa lako unataka kufundisha watu kucheza au sio?
Yeah. Yeah, Afro dance nini.
Na tumeona kuna competition kubwa sana kuhusu swala la dancing hapa Tanzania. Kwako umejipanga vipi kukabiliana na hilo?
Hivyo hivyo unajua utafanyaje? Yaani hivyo yani mambo yakikaa fresh tunanyoosha mipango ya Mungu, unajua?
Na kuna staili nyingi tumekuona unazitumia pale.
Afro ipo yani mchanganyiko wa staili nyingi, yani unabuni buni, yani ukikaa hichi na hichi, yani unaongezea udambu udambu inatoka kitu kizuri.
Ndio. Na tumeona kuna staili moja hivi ambayo huwa imeenda viral sana sasa hivi. Kuna staili fulani ambayo unakuwa unacheza chezesha miguu. Tumeona na wewe umeitumia hiyo. Je, wewe kwako wewe ilikugharimu kiasi gani mpaka kuja kuijua hiyo staili?
Kawaida kwa sababu ni mzoefu, yani vitu hivyo kama naona vidogo tu kwangu, si unajua?
Apart from dancing, talent gani nyingine ambayo unayo?
Kama acrobatic nini hivyo.
Na ulishajiuliza kufanya kitu ambacho tofauti na kudansi?
Nikala nikaskuti sana sema sijajua labda kama kitu gani labda nitapendelea kufanya chengine, ila dance nini ndo nimebelieve sana.
Umebelieve sana za dancing.
Yeah.
Na unaweza ukatuambia tumaini lako ni nini hasa kwenye dancing?
Matumaini langu mzee kufika mbali sana.
Ndio.
Nikifika mbali sana nifungue class langu kama nilivyosema mwanzo. Yani hivyo yani mzee.
Vitu gani ambavyo unavyofikiria kwenye swala la dancing ukiviongeza na utakuwa unafanya poa sana katika swala zima la dancing?
Mchanganyiko tuna vitu vyovyote kama mtu anavutia ubunifu, kama huwa anacheza singeli nini na nini, kwa singeli unaweza ukachanganya nao kwenye afro. Unajua afro ni vitu kama comedy fulani hivi, unavyochanganya changanya nini, mtu akikuangalia nini anapenda yani.
Wewe ulianza vipi? Ulifundishwa ama ni kipaji chako tu mwenyewe ambacho unacho?
Kipaji na kufundishwa pia inachangia, kwa hiyo huwezi tu ukaamka asubuhi ukajua kitu fulani nafanya hivi na hivi, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hivyo yani mtu anakufundisha unaelewa, naye dance kama ipo kwa ndani ya moyo unakuwa unauelewa, naye mtu anakuelekeza le unampa moyo wa kuelekeza na anakupa vitu vingi yani vizuri yani.
Kuna sehemu yoyote ambayo huwa unaenda unajua kwamba hii sehemu nikienda hapa huu nitapata kitu, labda sehemu fulani, labda mnafundishwa shuleni ya kudansi, labda kuna sehemu ambayo ukienda wewe unapata mafundisho yoyote?
Nishapita sana kwa wanangu wengi nini maklasi class kwenye klasi zao nini, napiga tizi fresh kwa pamoja nini hivyo yani.
Watu wengine huwa wanaona mziki wa dancing kama wanapoteza muda, kwa sababu tumeona watu wengi wanaingia kwenye masuala haya ya kudansi muda mwingi wanakuwa wanaenda kule wanadansi wanajifunza nini, lakini kwa jamii nyingine wanaona kama wanapoteza muda. Vipi kwa upande wako wewe?
Inachangia mtu kutojiamini, unajua labda ana malengo nacho, mwingine labda alifanya labda dance starehe, labda anapenda ni mwenyewe yani kiufupi.
Yeah. Ndio.
Kwa anakuwa yani atilima nani yani kile kitu ni kama anachofanya da, mimi nataka nifanye kitu fulani nifike mbali nini kwa malengo ya baadaye nije kuwa mtu fulani ile mtu mkubwa nini hivyo. Kila mtu sema, kila mtu anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo mimi, wewe, yule, malengo yetu tofauti, unajua.
Msanii gani ambao unamkubali kabisa unasema mimi nikienda nikifanya kazi na msanii huyu hapa, I say kazi zangu zitaenda viral sana kwa watu wengi?
Yoyote tu mzee, yoyote atajitokeza nini akanipa company dogo, unajua nini, akanishika mkono nini, amini unanyosha njia hii hapa hivyo.
Waambie vijana ambao vijana wengine wanakuta wamekaa tu hawana kazi, muona, unaweza ukaongea neno lolote kwao.
Kama kwa vijana wenzangu na wengine nini, wakijua sio wanapoteza poteza muda nini vijiweni nini, uchajijua una kipaji kama hivi. Mimi napenda kitu fulani, ushaona mimi kitu ninachokipenda ndio hicho hicho nakikazia. Bwana mimi napenda kudance, acrobatic hivi nini nini, unakazia. Bwana mfuata mtu fulani, oh mwanangu, napenda hicho kitu unachokifanya kama unavyofanya, kwa nini usinielekeze? Anakuelekeza mshikaji nini hivyo, kwa muelewa unaelewa nini, kama ulibelieve kweli inakuwa na baadaye mnatengeza kitu kizuri kwa pamoja.
Na kitu gani ambacho unapendelea zaidi wewe ukiacha kudansi?
Yani dance yani da na enjoy sana yani.
Chakula.
Chakula napendaga sana huo maharage.
Unapenda kuwa maharage. Kwa nini sasa?
Napenda na enjoy unajua mchele harage nini nazi nini kubwa nazi kumarage nazi nini, akipiga bi mkubwa nini kule vinanukia, wewe umekaa kama hapa unasubiri wewe unaenda kucheza mbali yani.
Kufuatilia vipaji ambao tutaviibua hapa ndani ya Top Level TZ. Usisahau kutufuatilia Instagram Top Level TZ, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Kazi yangu ni kukuletea vipaji za vijana kama hivi. Enjoy your day. Thank you. Bye bye.